بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1444، katika darsa ya Akhsaru al-Mukhtasarat kitab as-Siyam, Akhsar al-Mukhtasarat للعلامة محمد ابن بدر الدين ابن بلبان الحنبلي رحمه الله تعالى. Tunaendelea na kitabu الصيام na tulifika قول المصنف رحمه الله تعالى قال: فصل المفطرات. قال: ومن أدخل إلى جوفه أو مجوف في جسده كدماغ وحلق شيئا من أي موضع كان غير إحليله، أو ابتلع نخامة بعد وصولها إلى فمه، أو استقاء فقاء، أو استمنى، أو باشر دون الفرج فأمنى أو أمذى، أو كرر النظر فأمنى، أو نوى الإفطار، أو حجم أو احتجم عامدا مختارا ذاكرا لصومه أفطر، لا إن فكر فأنزل أو دخل ماء مضمضة أو استنشاق حلقه ولو بالغ أو زاد على ثلاث. قال: ومن جامع برمضان نهارا بلا عذر شبق ونحوه فعليه القضاء والكفارة مطلقا، ولا كفارة عليها مع العذر كنوم وإكراه ونسيان وجهل، وعليها القضاء. يبين المصنف رحمه الله تعالى في هذا الفصل أحكام المفطرات. Mwandishi hapa rahimahullah katika hii fasl abainisha ahkam zinazofungamana na vinavyofuturisha, vile vinavyomfuturisha aliyefunga. قوله: ومن أدخل إلى جوفه أو مجوف في جسده كدماغ وحلق شيئا من أي موضع كان غير إحليله، أو ابتلع نخامة بعد وصولها إلى فمه. Hivi alivyovitaja hapa vaingia katika mubtilat as-siyam, vinavyobatilisha saumu. Hivi alivyovitaja mpaka hapa ni mubtilat as-siyam. Tutaanza kimoja baada ya kingine. Waman adkhala ila jawfihi, kuanzia hapa, man akala au shariba fa innahu yuftiru bidhalika, mwenye kula au kunywa, maana akaingiza kitu katika tumbo lake, basi huyo atakuwa ashafungua. Liqaulihi ta'ala: wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl.
Allah subhanahu wa ta'ala hapa akatoa ruhusa akasema, na kuleni na kunyweni mpaka ubainike kwenu weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku, kisha timizeni saumu mpaka usiku. Kumaanisha kuwa kula na kunywa ni miongoni mwa vile vinavyobatilisha saumu. Kwa al-aklu washurbu amdan, cha kwanza katika vile vinavyobatilisha saumu ni mtu kula na kunywa kwa kukusudia. Kadhalika katika dalili ya kuwa kula na kunywa ni katika vinavyobatilisha saumu ni katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hadith qudsi, yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, awacha chakula chake, kinywaji chake, matamanio yake kwa ajili yangu mimi. Unaona, kwa hivyo anayefunga atakana awache hivi vitu. Wal akl, tukizungumzia kula, huwa idkhalu aljamidi ila aljawfi wa huwa almaida. Kula ni kuingiza kitu ambacho ni jamid. Jamid ni kitu kama mfano wa chakula, wali, sima, jamid kikavu hivi, ukakiingiza ndani ya tumbo. Kwa hiyo hapa itaingia ndani yake kila jamid, hata ikiwa si chakula. Kwa mfano mtu akachukua tembe ya dawa akaimiza, tayari itaingia katika hukumu ya nini? Ya kula. Kwa kile ambacho kitaingia katika tumbo kwa kukusudia, ukachukua ukakiingiza ndani ya tumbo, chafuturisha. Washurbu huwa isalu sawaili ilayhi, na shurbu ni kufikisha vitu vya majimaji ndani ya nini? Tumbo. Kisha ingia katika hukumu hapa, qala au mujawafin fi jasadihi. Na hapa kinachokusudiwa ni kila njia inayopelekea kuingia kile kitu ndani ya nini? Tumbo la mwanadamu. Kwa mfano akapitisha kile kitu kwa njia ya pua, mfano kaingia mpaka tumboni kwa kukusudia, pia ingia katika hukumu ya kuwa ameingiza kitu tumboni. Kwa hiyo kile ambacho kitaingia ndani, maadamu chapita kikiingia katika mwili, basi hukumu yake ni kuwa hiki cha futurisha. Hapa akatoa mfano kadimaghin wa halqin, kama kwa mfano kwenye kaingia kwenye pua kwa juu mpaka kaingia ndani, au kwenye koo yake, na wengine wakaongeza wadubur kadhalika katika sehemu ya nyuma, ikiwa kuna dawa kaingiza kwa sehemu ya nyuma ikaingia ndani. Lakini hapa yara Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ورجح هذا القول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى أن الحقنة من الدبر لا تفسد الصوم. Mtu akiingiza kwa sehemu ya nyuma haiharibu saumu. Yako baadhi ya madawa huingizwa kwa sehemu ya nyuma, sema hii haiharibu saumu, لأنه لا يطلق عليها اسم الأكل والشرب لا لغة ولا عرفا. Sababu haambiwi mtu amekula kwa kuingiza kitu kwa upande wa nyuma, la katika lugha ya Kiarabu wala katika hali za kawaida watu walizozoea. Haambiwi mtu huyu amekula amekunywa kwa sababu ameingiza kitu kwa upande wa nyuma. وليس هناك دليل على أن مناط الحكم هو وصول الشيء إلى الجوف. Hakuna dalili ya kuwa hukumu hii maadamu kile kitu chafika ndani ya mwili basi lazima iwe yafuturu. Hakuna dalili hiyo. Kwa mfano mtu akadungwa sindano Sindano hiyo ni ya dawa ambayo si yenye kutia nguvu katika mwili. Kwa mfano akadungwa sindano ya malaria na ana nguvu aweza kufunga, huyu ile sindano haimfuturishi. Lakini sindano ile ile ikiwa itawekwa chakula, kwa mfano ni sindano ya vitamin ambayo itafanya kazi ya kula na kunywa, hapo hukumu yake itakuwa yafuturisha, kwa sababu ile ni kwa maana ya kula na kunywa. Kwa sio lazima kuwa kila kinachoingia ndani ya mwili basi ni lazima mtu afanye nini, awe atakuwa shafungua. La, hukumu haikufungamana na hilo. فإذا أوصل أي شيء إلى الجوف من خارج البدن باختيار المرء فإنه يفطر بذلك. Akifikisha chochote kile kwa khiari yake ndani ya tumbo lake kwa njia zinazojulikana za kula na kunywa na kupita chakula, huyo atakuwa amefuturu. Hanabila wamekwenda mpaka an-nukhama, koozi. Ile koozi likishuka mpaka kwenye mdomo, idha nazalat an-nukhamatu ila famihi fa inna al-fama lahu hukm kharij al-badan, wasema kuwa mdomo una hukumu ya nje ya mwili sawa sawa na mkono. Kwa hiyo kwa mfano akaliregesha, wao wasema yajibu alayhi an yalfadhaha, ateme ile kohozi, fa idha ibtala'aha aftara, akilimeza lile kohozi baada ya kuwa shalitoa kwenye mdomo, hapo atakuwa amefungua. Hii ni kauli katika aqwal za Hanabila. والوجه الثاني في نفس المذهب، نوجه mwingine katika madhhab ya Hanabila, annahu la yuftaru biha, kuwa mtu hafuturu kwa kumeza kohozi ambalo shalitoa. Limadha? Qalu liannaha laysat aklan wala shurban, si chakula wala si kinywaji. Lakini wasema wayahrumu ibtila'uha liannaha mustaqdhara, lakini haramu kumeza sababu ni uchafu. Na hili ndio chaguo la Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala min al-mu'asirin, واختيار الشيخ ابن عثيمين. أما اللعاب الذي في الفم فحكمه حكم ما في البدن. أما mate ambayo yako katika mdomo, hukumu yake ni kama damu iliyo katika mwili na vitu vingine vilivyo katika mwili, kwa hivyo haingii hapa. Fala yahrumu ibtila'uhu, si haramu kwa mtu kumeza mate akiwa amefunga, sababu ukiwaambia watu ni haramu kumeza mate utawapa mashaka makubwa sana. Hawezi mtu kujizuia, mate yatoka kila wakati. Kwa hiyo ataketi ashinda kitema mate tu. Kwa hivyo mate haya hayafuturishi. Qawluhu aw istaqaa faqaa, wa hapa ataja katika vile vinavyobatilisha somo alqai'u amdan, alqai'u amdan, mtu kukusudia kujitapisha. Kuna kitu hapa amekitaja sijakieleza, akasema shay'an min ayi mawdhi'in kana ghairi ihlilihi. Ihlil ni njia ya kupita mkojo, njia ya kupita mkojo katika mwanadamu, makhraj al-bawl min al-insan. Kwa pia pale ikiingia chochote hakiingii katika hukumu ya kufuturisha, kama vile tulivyoeleza katika sehemu ya nyuma. Kwa makhraj al-bawl ndio ihlil.
Qawluhu aw istaqaa faqaa, idha istaqaa as-sa'im fa innahu yaftur, akijitapisha aliyefunga huyo atafungua kwa kitendo chake hicho. Na tukizungumzia alistiqaa, maana alistiqaa an yatluba khuruj alqai'i binafsihi, ni mtu atake kutoa matapishi mwenyewe kwa njia yoyote ile, sawaan bi'asri batnihi, iwe atajikamua tumbo mpaka atapike, au bishammi ma yad'uhu lilqai'i, au akajua kuwa kitu fulani akinusa harufu yake kitamtapisha, akaenda kukusudia swa kunusa harufu ile mbovu ama harufu ile inayotapisha ili atapike, au biidkhali isba'ihi fi famihi, au akatia kidole kwenye mdomo wake akajitapisha. Kwa njia yoyote ile, maadamu amejitapisha kwa kukusudia, basi huyo atakuwa ameharibu saumu yake. Ama idha kharaja alqai'u bighairi iradatihi, ama ikiwa matapishi yatatoka bila yeye kutaka, yamekuja tu yenyewe, fa innahu la yaftur, basi huyu saumu yake haivunjiki wala hafuturu, iko sawa. Na dalili haya masala ni hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man dhara'ahu al-qai'u fala qada'a alayhi wa man istaqa'a fa'alayhi al-qada'. Mtume sallallahu alaihi wasallam yule anayeshindwa na matapishi kuyazuia basi halipi. Ameshikwa na hali hivi akatapika bila kusudia, la bas, somo yake sahihi. Lakini waman istaqaa fa alayhi alqada, anayejitapisha basi ni juu yake kufanya nini? Kulipa ile siku aliyojitapisha. Ibn al-Mundhir rahimahullah ta'ala sema wa ajma'u ala ibtali sawmi man istaqaa 'amdan. Ibn al-Mundhir akanukuu ijma' kuwa mwenye kujitapisha kwa kukusudia huyu saumu yake imeharibika, imebatilika. Kwa tumetaja al-aklu wash-shurbu 'amdan na vile vinavyofuata al-aklu wash-shurbu. Tumetaja katika vinavyobatilisha somo pia al-qai'u 'amdan. Jambo la tatu alistimna'u bil yadi au bitakrari an-nadhar. Ndio hapa akasema qawluhu aw istamna, akatoa manii kwa kutumia mkono wake, waliyadhu billah hapa, ama akatumia njia yote, au bashara duna alfarji faamna au amdha, au akambashir mke wake, bimaana akamkaribia mke wake pasi na kumuingilia, akawa karibu naye sana kwa vile vitangulizi vya ndoa mpaka akatokwa na manii au akatokwa na madhii. Kwa kauli ya Hanabila waenda kuwa hata madhii pia ikitoka haisabika shafani ashafturu. Au karara an-nadhara fa amna, au akawa atizama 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 mpaka akatoa nini manii. Jambo la kwanza atakatufahamu, yahrumu ala saimi an yastamniya au yubashira, ni haramu kwa aliyefunga kutoa manii kwa kukusudia au akamkaribia mke wake mpaka yale manii akamtoka, hata kama hakumuingilia katika sehemu ya kuingilia. Fa in amna au amdha ba'da dhalika aftara, ikiwa atatokwa na manii au madhi baada ya kufanya kitendo hicho, basi atakuwa shafturu. Hii ni riwaya katika madhhabi ya Hanabila kuwa hata madhi nao ni yale maji yanamtoka mwanamume anapojiwa na fikra za kitendo cha ndoa, pia wao wamehukumu kuwa hii hufuturisha. الرواية الأخرى في المذهب أنه إن أمضى فلا يفطر، lakini kuna riwaya nyingine katika madhhab ya Hanabila Wanaosema kuwa la, bali madhi hayamfuturishi mtu, li'annahu la yujadu dalilun ala fitri, sababu hakuna dalili ya kusema kuwa madhi pia hufuturisha, na haiwezekani ibada yoyote kuharibika isipokuwa kwa dalili. Kila tunachosema kuwa hiki chaharibu ibada yataka dalili, na hili ndio chaguo la Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala. Hadha wa ikhtiyaru Sheikh al-Islam, ikhtiyaru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ووافقه ابن باز وابن عثيمين رحمهم الله تعالى. Hii ndio kauli ya Sheikh al-Islam, na kadhalika wakafikiana na yeye الشيخ ابن باز والشيخ ابن عثيمين رحمة الله تعالى عليهم أجمعين. Na hii ndio kauli yenye usawa au iliyo sawa, kuwa madhi mani yakimtoka yafuturisha, lakini madhi la. Dalili yake nini kwa istimna yafuturisha? Ni kauli Allah azza wa jalla fi alhadith alqudsi, yatruku ta'amahu wa sharabahu wa ish wa shahwatahu min ajli. Hapa ikiongezeka pia shahwa yake, awacha shahwa yake kwa ajili yangu. Wa idha anzala bisababi an-nadhari falahu ahwalun, na ikiwa atatokwa na manii kwa sababu ya kutizama, akatizama kile kinachosababisha yeye kuwa na ile shahwa mpaka akatokwa na manii, basi kuna ahwal hapa. Ya kwanza, antakuna an-nadhratu al-ula, iwe ni mara ya kwanza tu ameona, lakini shahwa zake zikawa ziko juu sana. Yawezekana kuna watu wengine tutataja hapa shabaq, ni kama maradhi, bimaana asipofanya tendo la ndoa mpaka ile sehemu inayoweka manii yaweze kupasuka kwa namna yanavyojaa yale manii katika sehemu ile ya chini ya manii. Na haya sasa yawa kama ni maradhi. Tutazungumza hapa inshallah hukumu yake. Na hili lawezekana wako katika salaf ambao walikuwa wakifuturu na jimaa, yani Allahu akbar Allahu akbar, wapiga tende, kuna wengine wapiga jimaa, chana nao hao bala. Kisha eti mke kwamba usioe mke wa pili, atatafuta mwenyewe mwingine. Hao wako hao. Subhanallah, Allah amewapa kuwa ya ajabu. Miongoni mwao ni Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Ibn Umar kana yuftiru bil jimaa radhiyallahu anhu warda. Namna Allah alivyompa nguvu. Iftari yake mke wake, hebu kaa hapa kando. Fika wakati anaanza na futuru, manake hali sasa hivi watu watafuta sijui hii mkuyati, hii mkuyati, mketi mkiambiwa hata tope mtakunwa. Ni watu akili zao zunguka kwenye vitu hivi tu. Waweza kuona kijana hata hajaoa pia mambo haya anawatakia nini? Turudi hapa. An takuna an-nadhra al-ula, ikiwa nadhra ni ya kwanza, fala yuftir, hata akitokwa na manii hafturu. Limadha? Liqauli an-nabii sallallahu alayhi wasallam, laka al-ula wa laysat laka al-akhirah. Ile ya kwanza bahati mbaya wasamewa, lakini ukiangalia tena upata dhambi. Thaniyan, an yukarrira an-nadhar fayumni, awe atakariri kutizama mpaka atokwe na manii, fa innahu yuftir. Katika hali kama hii atafuturu, لأنه أمنى بفعل يتلذذ به فكان كالمباشرة. Sababu ametokwa na manii kwa kitendo ambacho astarehe nacho, kwa hivyo ni sawa sawa na yule anayemkaribia mke wake pasi na kumuingilia mpaka akatokwa na manii. Hali ya tatu, ayukarira an-nadhar fayumdhi, badala ya manii atokwa na madhi, fala yuftir. Katika hali kama hii kauli sahih, na hii ni riwaya moja katika madhhab ya Hanabila, hafturu.
bali saumu yake iko sahihi. قوله رحمه الله تعالى أو نوى الإفطار. وهي تكون ngapi katika mubtilat الصيام? Naam, ya nne, niyatul fitri. Niyatu alfitri, awe atanuia kufungua. Ni muhimu kufahamu kuwa an-niyatu ahadu rukni as-siyam, mojawapo katika nguzo mbili za somo. Sababu somo ina nguzo mbili, al-imsak maa an-niyya, nguzo mbili, kujizuia na vinavyofuturisha pamoja na nini? Na nia. Hizi nguzo mbili za somo, al-imsaku wan-niyya. Fasiyamu imsakum biniya, usiyam ni mtu kujizuia pamoja na kuwa na nia katika kujizuia kwake na vile vinavyofuturisha. Fa idha takhallafat an-niyyatu ibtida'an, kwa mfano kuanzia mwanzo nia hakuna, hana nia ya kufunga yeye, lam yanaqid as-siyam, katika hali kama hii hakuna funga, hana nia ya kufunga, basi tu labda amekaa na njaa hivi anjisahau mpaka awe na nia. Wa in takhallafat athna as-siyam bi annahu al-iftar fa inna siyamahu yanqati'u. Na kadhalika nia katikati ya somo ikaondoka ile nia, bimaana akanuia kuwa sasa hivi wacha nifuturu nile, sifungi tena leo, katikati ya mchana akanuia kufuturu, basi kadhalika somo yake itafanya nini? Itakatikia pale. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Fa in lam yanwi qat'a siyamihi wa nawa an ya'kula 'inda tawaffur al-akli wa lam yaf'alhu. Kwa mfano hakunuia kuikata ile somo, bali amenuia kuwa mimi nitakula nikipata chakula. Kwa nia yake ikawa amefunganisha na kupata chakula, yani bimaana mimi nikipata chakula basi nitakula. Walam yafalu, lakini hakula hata baada ya chakula kupatikana, basi wacha. Fa innahu la yuftir, katika hali kama hii haambiwi kuwa mefuturu. لأن المحظور في العبادة لا تفسد العبادة بنية فعله، kwa sababu kile kilichokatazwa katika ibada hakiharibu ibada kwa nia ya kukifanya, hakiharibu ibada kwa nia ya kukifanya. Bimaana mtu akanuia kufanya katika mubtilat as-siyam kisha asifanye, basi haiharibu somo yake. Wa inma tufsidu inda fi'lihi, kile kinachobatilisha ibada mtu akinuia kukifanya, ikiwa hakukifanya hakibatilishi ibada, hubatilisha ibada pale anapokifanya. Fahamu? Tuchukulie mfano, mtu yoswali akanuia kuzungumza katika swala yake, kisha akawacha kuzungumza, swala yake itabatilika? La, swala yake haibatiliki, tabakia swala. Lakini akizungumza swala yake itabatilika. Lakini kwa mfano akanuia kuikata swala, wacha mimi niikate swala yangu sasa, nitaswali wakati mwingine, hapo hapo ile swala ishafanya nini? Ishakatika. Sio mfahamu? Kuna tofauti baina ya kunuia kuikata ile ibada na kunuia kufanya kinachobatilisha ile ibada. Hivi vitu viwili tofauti. Ukinuia kuikata ibada pale pale ile ibada yafanya nini? Yakatika. Ama ukinuia kufanya kinachobatilisha ile ibada haitabatilika mpaka utakapokifanya kile kitu. Hivi vitu viwili tofauti. Umeeleweka vizuri? Tayib. Qala au nawa al-iftar, thumma qala au hajama au ihtajama. Al-hajim huwa alladhi yaqumu bi'amal al-hijamati lighairihi. Al-hajim ni yule anayefanya kile kitendo cha kuumika, akamuumika mwenzake.
Hijama. Wal mahjum huwa man umilat lahu alhijama, na mahjum ni yule aliyefanyiwa kitendo cha hijama, kuumikwa. Alhajim wal mahjum. Na kuna hadithi aftara alhajim wal mahjum, hadithi sahih, aftara alhajim wal mahjum, lakini hii hukumu ni mansukh, imefutwa hukumu yake. Ingawa kwa kauli ya Hanabila wale wanaosema kuwa anayefanya hijama na anayefanyiwa hijama, anayeumika na anayeumikwa amefuturu, wameweka sharti. Ishtarata Sheikh al-Islam rahimahullah ووافقه ابن عثيمين رحمه الله تعالى لفطر الحاجم أن يمص قارورة الدم بفمه، ili awe atafuturu yule mwenye kumfanyia mwenzake hijama ni awe atavuta ile damu kwa kutumia mdomo wake. Fa in kana bialatin ukhra fala yuftir, ama ikiwa ni kwa chombo kingine basi hafturu. Kwa mfano sasa hivi hijama haifanyi tena na pembe. Sasa hivi hijama kuna vikombe vyake vile, na kinachotumiwa hutumiwa ala fulani ya kuvuta ile damu. Kwa hiyo mdomo wake hauko kabisa, hakuna uhusiano wowote wa ile damu kuingia katika mwili wake yule anayefanya nini, anayeumika. Sio mnaelewa? Sasa tafuturu vipi? Kwa wameweka hili sharti, na hili sharti muhimu sana kwa wale wenye kwenda kwa kauli ya kuwa hijama ni katika vinavyofuturisha. Hii muhimu sana, sababu leo mtu aweza kujiuliza sasa iwafuturu vipi na iwatumia kile kidude cha kuvuta ile cha sababisha ile pressure katika ile ngozi ivute ile damu. Tusema kuwa sharti awe atatumia nini, mdomo wake. Na hili kuwa zamani hata wengi katika ikhwa sasa wanaofanya hijama hawajui hilo. Mimi niliwahi kufanya hijama ya mbele, vuto na pembe hivi, uvuta kwa nguvu na ile pembe, na ndio maana hapo kusema aftar, sababu utumia mdomo wake, ile damu yaweza kufanya nini, kuingia kwenye mdomo wake. Lianna illata al-iftar hiya imkaniyatu wusuli ajza'in min ad-dam ila jawfihi ma'a al-hawa. Sababu illa ya kusema kuwa huyu sasa amefuturu, amefungua, sababu yawezekana sehemu katika ile damu ikaingia katika mwili au tumbo la yule anayefanyia ile hijama, anayeumika kupitia hewa. Na kadhalika wakadha اشترط شيخ الإسلام رحمه الله تعالى ووافقه ابن عثيمين في المحجوم أن يخرج منه الدم. Yule anayefanyiwa hijama, anayeumikwa, iwe itatoka damu. Sasa hivi kuna dry cupping, kuumika ambako bila ya kutoa nini, damu. Pia hii hutumia watu na pia ni dawa, ikawa yavutwa tu ile damu iwe juu ya ngozi ile, lakini haitolewi, huyu hajafungua. Fa in lam yakhruj fala yuftir, hivyo damu isipotoka haambiwi amefuturu. Na illa walioitaja kwa nini yule anayefanyiwa, anayeumikwa huwa amefuturu, kusema mara nyingi akiumikwa mtu na kutolewa damu ni sababu ya kudhoofika, hudhoofika ule mwili wake kwa sababu ile damu inayotoka katika mwili. Kwa hiyo huleta uzito katika funga yake, kwa sababu hiyo akakatazwa. Ingawa hii kaul wallahu a'lam ni marjuh. So imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa huwa saimun, alifanya hijama akiwa amefunga. Kwa hiyo hapa tumetaja hiki cha ngapi katika vinavyobatilisha somo? Cha leo huko hapa cha ngapi? Cha nne. Ni kweli cha nne? Cha ngapi? Tano. Alhijama. Wakati umesonga kidogo, tujaribu kumaliza.
Qawluhu 'amidan mukhtaran dhakiran li sawmihi aftara. Hapa sasa kuna shurutu fasadi sawmi bima sabaqa, masharti ya kuharibika somo kwa yale tuliyotangulia kuyataja, yani ili vile vinavyobatilisha somo viwe vitabatilisha ile somo, kuna masharti. Yushtaratu li fasadi sawmi bima sabaqa dhikruhu thalathat shurut, ili mtu ambaye huyu sasa ashabatilisha somo yake kwa vile tulivyovitaja huko nyuma vitano, kuna masharti mangapi? Matatu ameyataja hapa al-musannif rahimahullah. Ya kwanza, an yakuna amidan, awe amekusudia kufanya kile kinachobatilisha somo, na aksi yake ghairu al-amid, kinyume chake ni yule ambaye hakukusudia, kama yule aliyekula kwa kusahau au akano kwa kusahau, huyo hawezi kuambiwa kuwa amefuturu. Thaniyan, an yakuna mukhtaran, sharti la pili awe ni kwa khiari yake, amidan mukhtaran. Fa idha ukriha almar'u ala alfitr lam yafsud sawmuhu, ikiwa mtu atalazimishwa akalazimishwa kufanya chochote katika vile vinavyofuturisha, basi katika hali kama hii somo yake haitaharibika. Na mfano mzuri katika asri hii ni serikali ya dhulma ya China, walipoamrisha Waislamu kula katika mchana wa Ramadhani, na wakawaletea na askari wapigwa usipokula, lazima ule. Wajisumbua tu wale, kula na ala, kula pigwa na ama tutakupiga na bunduki kule, na ala na ala paka na shiba, kisha somo yangu sahihi. Siuelewa, yani mwansaidia kufunga sahali kabisa. Makafiri wajinga, kufara aghbiya, wao wafikiria wakifanya vile washawaharibia somo zao, kumbe la somo yao sahihi sahihi kabisa, tena wanshiba, si mfahamu wanshiba, alafu somo yao sahihi, sababu hakutaka yeye kula, amelazimishwa, si kwa khiari yake. Kwa hivyo ili iwe hivi vibatilishi vitabatilisha ile somo, an yakuna mukhtaran. Thalithan, an yakuna dhakiran, awe akumbuka wakati anapofanya kile kitendo cha kubatilisha somo kuwa amefunga. Fa idha nasiya fa akala au shariba sahha sawmuhu, ama ikiwa atasahau akala akanwa, somo yake itakuwa mfano nini? Imesihi, sahihi kabisa, haina matatizo yote. لقول النبي صلى الله عليه وسلم من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. Anayesahau na hali ya kuwa amefunga akala au akanwa, basi na atimize somo yake, ni Allah aliyemlisha na ni Allah aliyempa yale maji aliyokunywa. Ingawa hapa ukimwona mwenzako amejisahau yuataka kunywa maji katika mchana wa Ramadhani, ni wajibu wako fanya nini? Umkataze. Nasema haya kwa sababu kuna baadhi ya watu sema, lakini si anyweshwa na Allah basi mimi namwacha mpaka kishashiba ndio namwambia unajua wewe mfunga. Hii ni katika al-amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar. Kwa hivyo ingia pale kumwamrisha mwenzako mwema na kumkataza maovu. Kwa ukimwona mtu ameshika glasi ya maji yuano mchana wa Ramadhani, mkumbushe, wewe hujui mfunga. Nafunga kweli, peke kando. Sisi tuzungumzia kwa mfano amesahau kwa peke yake akaanwa akana. Mimi nimefunga. Mara nyingi hutokea siku ya kwanza. Siku ya kwanza ya Ramadhani mara nyingi wa jamaa hujisahau. Sababu ashazoea haswa akiwa yafanya kazi mahali kula kula hivi. Yani kama kwa mfano apanga panga vyakula ama inaitwaje tende ama nini, kisha akawa na urojo urojo ule tende ataka kuramba. Yojisahau mtu. Sasa mkumbushe katika hali kama hiyo. Kwa haya ni masharti mangapi? Matatu. Na kuna dalili ambayo yakusanya haya masharti yote. قول النبي صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى وضع عن أمتي الخطأ wan-nisyan wama stukrihu alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala amewaondolea dhambi na kutowapatiliza umma wangu katika kile wanachokosea, bimaana hawakukusudia, na kusahau, na kile walicholazimishwa, hawapatilizi katika hayo. Qawluhu la in fakkara fa anzala au dakhala ma'u madmadhatin au istinshaqin halqahu walau balagha au zada ala thalathin. Hapa المصنف azungumzia alhukmu law fakkara fa anzala. Kwa mfano mtu ikamjia fikra ya tendo la ndoa, amekaa peke yake ikamjia fikra hiyo mpaka akatokwa na manii. La yuftiru as-saim idha fakkara fima yad'u ila al-inzali fa anzala. Hafturu aliyefunga ikiwa atafikiria kile kinachomvutia yeye katika kutoa manii kisha akamtoka manii. Ushahidi dalili yake nini? Ni kauli Nabii sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha tajawaza li ummati ma haddathat bihi anfusaha ma lam ta'mal au tatakallam. Allah subhanahu wa ta'ala amewasamehe umma wangu kile walichojihadithia nafsi yao. Ndio fikra hii sasa. Maadamu hajafanya, hajazungumza, basi apatilizwe. Tumeelewana? Qala au dakhala ma'u madmadhatin au istinshaqin halqahu walau balagha au zada ala thalathin. Kadhalika la yuftir idha dakhala al-ma'u ila al-jawf bisabab al-madmadati au al-istinshaq walau balagha fiha li'adam al-qasd. Kadhalika haibatilishi somo ikiwa maji yataingia katika mwili wake au tumbo lake kwa kupitia kusukutua au kuvuta maji puani wakati anapotawadha, hata akifanya mubalagha katika hilo, sababu hakukusudia. Kwa hapa al-musannif azungumzia al-hukmu law sabaqa al-ma ila jawfihi duna qasd. Al-hukmu law sabaqa al-ma ila jawfihi duna qasd. Hapa azungumzia hukmu lau kama yale maji yatatangulia yakaingia tumboni bila kukusudia. Kwa mfano askutua yale maji yakateleza akanwa yale maji, haidhuru saumu yake. Au aingiza maji kwa puani, yale maji yakaingia mpaka ndani, basi maadamu akusudia saumu yake ni sahihi. Thumma qala rahimahullah, wa man jamaa bi ramadhana naharan. Naomba kuanzia hapo tutakuja kupaeleza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja, pamoja na kuzungumzia kafara ya yule ambaye amefanya kitendo cha ndoa katika mchana wa Ramadhani. Inshallah hilo tutakuja kuzungumzia katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.